Itapatikana, tutaangalia.
Yaani simu yako itakuwa imekaa tu sehemu haina nani bwana. Mbona tusingua rafiki?
Siwezi kuwazingua, wasingetoa ushirikiano,
Eh? Kizungu na mimi nakuzingua mara mbili yake. Unajua hicho kitu. Iko wapi simu?
itapatikana tu.
Nitoe rai kwa wazazi, walezi, ndugu jamaa na marafiki. Kwa hakika hatutakuwa na msalie mtume. Hatutaka turuhusu kwenye makao makuu ya nchi vitendo kama hivi vifanyike. Kwa hiyo tutawakamata hawa, tumeshawakamata wawili, huyu leo ni watatu. Wako baadhi nimeelekeza ndani ya shirika mkawachukulia hatua, na meneja nitataka ile taarifa kama nilivyoelekeza. Sitaki kurejea maelekezo ya kamati ya usalama kwenye mkutano huu. Lakini niseme kila ambaye anahusika na tuhuma hii tutamshughulikia. Niwaombe wachomeleaji, wanunuzi wa chuma chakavu, kabla hujanunua hivyo vyuma, kama una mashaka ujiridhishe na watu wa TANESCO. Na ikibidi kabla hujalipa, ita afisa wa TANESCO aje akague, akwambie mzigo huu ni salama ndio uchukue. Vinginevyo sisi tukikukuta nao tunakuunganisha kwenye hilo kosa, kama ambavyo tumemkamata huyo kijana hapa na kumuunganisha kwenye hili kosa. Operation hii ni endelevu, ina sehemu ya kutoa elimu, lakini pia ina sehemu ya kukamata, lakini pia ina sehemu ya kuchunguza. Kila mwenye taarifa ya mtu anayehusika na jambo hili awe huru kutupatia ili tuifanyie kazi kwa siri na yeye tutamlinda. Lakini mwisho wa siku hapo kwenye makao makuu ya nchi na rai yangu pia kwa nchi nzima, tulinde miundombinu ya shirika, nchi ipige hatua ya maendeleo, mambo ya mgao haya yaishe.
Kweli tunaomba msaada wa kupambana na hawa watu, kwa sababu vita ni kubwa. Wananchi wanakosa umeme, wanailaumu serikali kwamba umeme hakuna, lakini kinachotokea ni kwamba transformer ikiibiwa ile waya, transformer husika ikipigwa na radi lazima ife, kwa sababu haina vilinzi. Kwa hiyo malalamiko yanakuwa mengi sana ya wananchi kwamba umeme umekatika, lakini matokeo ni kutokana na haya mambo ya wizi wa vifaa vya umeme. Mheshimiwa, tunaomba msaada kwa kweli, hali ni mbaya.
Sisi kama idara ambayo tunasimamia hii miundombinu, mara zote tunakuwa tunajitahidi kurudishia pale ambapo zinakuwa zinaibiwa, lakini tumekuwa tukisumbuliwa sana na maeneo makorofi sana kwa hapa Dodoma ni maeneo ya Mkonze. Tumekuwa tukisumbuliwa sana na tumekuwa tukiripoti katika vyombo ambavyo vinahusika kwa ajili ya kutusaidia kuweza kuwabaini hawa watu wanaofanya hii kazi ya kutuibia.